Akasema hapana. Nini faida ya elimu yako? Nini faida ya kujimwambafai umesoma wakati jamii yako hainufaiki na kile ulichokuwa nacho? Na stori yetu mimi naye ikaishia hapa. Akamwambia Msigwa, naomba nikusindikize. Nikamwambia vizuri, akanisindikiza. Kwa hiyo tuna tabia ya kujiona si ni bora zaidi kuliko watu wengine. Ndio maana hata mimi sipendi kuitwa dokta, mimi napenda kuitwa T.R Msigwa, kwa sababu naamini kujipajipa haya majina, sijui nabii, sijui nani nani, anakufanya unadhani wewe ndio una akili zaidi kuliko watu wengine, unafikiri wewe ndio una uelewa zaidi kuliko watu wengine, unafikiri wewe ndio una uwezo zaidi kuliko watu wengine, wakati sivyo. Kila mtu ana uwezo wake na ana nguvu yake katika safari ya maisha yake. Kwa lazima tujitambue, lazima tuwatambue wenzetu. Kwa hiyo tuna jambo hilo. Kwa hiyo tunaomba kwa nia safi kabisa. Mimi niko tayari kuweka petroli kwenye gari yangu kukufuata, kwa sababu naamini nafanya vema pasipo shaka yoyote ile. Ukiniambia nitakufuata. Muda si mrefu nitapita Singida pale. Kuna mtu kaja hapa, nimempa dawa, nikamwambia mimi nitakufuata Singida. Kutoka hapa na Singida gharama yake ni kubwa. Lakini nataka tutizame kweli, je, umefanya yale tuliokuelekeza? Majibu yake ni yapi? Sisi tunaendelea kuelimika, tunaendelea kusoma, kuona mtu akitumia hivi majibu yake ni haya. Ni moja ya taarifa, ni moja ya elimu hiyo. Kwa bado tunaendelea kutafuta ili tufikie. Sasa hivi tunakwenda kwenye nukta ya mwisho kabisa, kutengeneza second line, hatua ya pili kwa haraka zaidi. Ndio maana tunaomba kama yupo anitumie, asinipigie. Naweza nikashindwa kupokea nikawa na simu nyingine ikamkera. Anitumie kwa njia ya WhatsApp kupitia 0752819047 ili mwisho wa mwezi huu nikibahatika kupata chai hiyo niweze kumkumbuka, ili aweze kufarijika na aweze kuondokana na mstari mmoja, abakie na mstari mmoja. Kwa hiyo una uhuru kuchagua, aidha uchomwe sindano, inakaribia kuja muda si mrefu kwa habari za ndani nazozipata, aidha uendelee kula karanga au karanga iondoke kabisa kama ninavyoambiwa, kwa ni mapenzi yako, au ule 4A9. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaona kipi kinakufaa. Nilikuwa na mama mmoja hapa kaja kunitembelea, ana kilo zaidi ya 100 na kitu, mwili wake wote umekufa ganzi, na hajawa na mwezi kwa kula karanga. Kakimbia kumfuata T.R Msigwa, kaniuliza, T.R Msigwa, nile karanga? Nikamwambia ni mahaba yako, kama unaona inakufaa utatumia, kama unaona haikufai. T.R Msigwa haingii kwenye ushauri wa mtu kutumia anachotaka. Kazi ya T.R Msigwa ni kuondolea changamoto zilizoshindikana kwenye chumba cha kisayansi, wapate mafanikio kwenye mali asili yao. Hiyo ndo kazi yangu, sio tofauti na hivyo. Lakini nisisitize, sina branchi Manzese, sina kabisa. Kwa hiyo yule anaosema anatumia jina la Msigwa na branch yake pale Manzese, mwacheni, ni anajua anachokitafuta. Lakini mimi sina branch Manzese. Manzese siwezi kuweka branch hata nikiwa nayo. Sina maana na wadharau ndugu zangu wanakuwa Manzese na pale kuna watoto wangu, lakini si mahaba yangu kuweka branch Manzese, na sina kijana yote ambaye yuko Manzese. Na ukweli utazidi kudhihirika, na watu ni watu wazima. Kosa unadhani watu ni wapumbavu, unadhani watu hawakuelewi. Kuugua hakumfanyi mtu kupungukiwa.